Utabaki kuwa wangu. Haijalishi wasemavyo eti kisa mimi na wewe tu mabinamu. Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Mikono yangu huyo kijana leo anginyamba. Ina maana ningemkanyaga kanyaga. Yaani wewe mwanaume, yani nitamkanyaga kanyaga. Yaani sijui nifanye nini mimi, sijui. Aje karibu maisha mwanangu mimi. Huyo mwanaume aharibu maisha ya mwanangu. Na kipindi mwanangu ameshapata mwanaume ambaye anampenda kwa dhati. Eh? Haya. Pia naona mwenyewe unavijua. Na ndio maana Bahati ameongelea hayo hayo.
Shada simjui. Mimi simjui jamani.
Bahati, naomba usilie basi Bahati.
Naomba unioe leo.
Bahati, hebu naomba kwanza niangalie, naomba niangalie. Mimi ile swala nakubaliana nalo. Sikiliza nitakachokuambia. Wewe si upo tayari kuolewa na mimi? Okay, basi niambie. Tufanye leo jioni hii tutoroke. Na nitafanya kama hivyo unavyohitaji wewe. Ila nachoomba usilie sana Bahati. Kumbuka kuwa hitaji la moyo wako ndio hitaji langu mimi Bahati. Bahati, naomba usilie please. Usilie Bahati.
Babati.
Na mke wangu.
Hivi. Bahati yuko wapi? Bahati. Nimeshamtizama huku simuone, nimezunguruka huku nyuma simuone. Ndio maana nimeona nikuulizie wewe babake.
Sijui.
Muangalie basi kule kwa mwiko wako, labda wanaweza kuwa kule.
Ni Bahati, ni Nesto. Hamna mtu humu mke wangu.
Ina maana angalia basi hata mavazi basi mume wangu.
Sasa kijana, mimi nimekuita hapa kama mwenyekiti wa kijiji hichi.
Mzee, kwanza mimi sio kijana. Kwa taarifa yako mimi naitwa Tutos Magata.
Toto Zimagata?
Bila shaka.
Sasa kwa nini nyoa vijana wewe mnajichanganya sana? Hivi hilo jina ndio jina la baba yako aliyokupa au ni jina tu la mitaani?
Aswa jina la babangu mzazi.
Kweli?
Yes.
Sawa, hamna shida. Mimi nimekuita kwa sababu ya kukupa ushauri. Maana nimeshapata kesi zako za wizi takriban hazikosi 2 au 3 kwamba wewe ni mwizi katika kijiji hichi. Sasa nashangaa sana ninavyokuona jinsi ulivyo, halafu kusikilika kwamba wewe ni mwizi.
Kwa nini unajikita sana masuala ya kuiba? Na wakati wa vijana wenzako wa katika mitaa hii wao wanafanya kazi nzuri na wanapata pesa nzuri sana. Kwani usitafuti kazi kama gisi wa vijana wenzako wanavyofanya? Mpaka unachukua hatua ya kuwa unaiba katika mtaa huu. Nini kinachokusumbua zaidi sana?
Hivi mzee, hivi akili zako zinafanya kazi? Unavyoniona mimi kwa muonekano huu, iwezi kukupa picha fulani tu. Kwa taarifa yako, mimi sio mwizi.
Hata manguo hayamo mke wangu.
Hivi mume wangu nitatafutia mwanangu wapi? Eh?
Sawa. Mimi naona usiwe na wasiwasi kwa sababu Bahati na Nesto hawapo na watakuwa wako karibu tu hapo. Sijali kwa hilo.
Hivi kweli mume wangu? Eh? Yule ni mwanaume na mwanamke. Unaona hapo? Mwanaume na mwanamke. Eh? Alafu hata kama ni kaka na dada ndo wapeleke na mavazi yote mume wangu. Waende nayo. Eh? Unaambie. Nimeingia ndani, nguo za Bahati hazimo. Umeenda kule, nguo za kakake hazimo. Eh? Yaani kila mtu aingie ndani atoe kila kitu, waondoke na mavazi yote. Hapo utaniambia kitu gani mume wangu? Eh?
Naona usijali tu. Siwe kaka na dada wale.
Jua kwamba huyo ni mtoto wa kike na wa kiume. Sawa? Uelewe hicho.
Kaka na dada tu wale bwana. Ni mambo gani tena tunafikiria hapa?
Mzee, sikiza nikwambie. Nahisi kwamba mimi sio mgeni kwako. Shughuli zangu nazifahamu vizuri. Hizo ni taarifa tu. Hizo ni taarifa za watu. Hizo ni taarifa za wanakijiji. Usije ukafikiria hata siku moja kuwa mimi ni mwizi.
Hebu simama kwanza. Hivi juzi juzi wewe babako hakuwa hapa kuja kusemea?
Mzee, wala sio taarifa za kweli. Mzee, mtu akiwa na mafanikio, watu wengi huzungumza mambo mengi yasiyofaa kwa mtu. Kwa taarifa yako mzee, mimi sio mwizi wala siwezi nikachukua kitu cha mtu. Watu wananizingizia tu kwenye kijiji. Wapi na wapi mimi nikaiba?
Basi kama wanakuzingishia kwamba wewe sio, kwamba ni mwizi na unasema kwamba wewe sio mwizi, basi itakuwa ni bora sana.
Mzee, muogope Mungu, mimi naweza nikaiba kweli?
Sikia nikwambie kijana, tena huu nakupa ni ushauri, ni kama tu ni bure, maana wakunilipa. Sawa? Na ushauri ambao naukupa mimi ni faida kwako, sio kwangu mimi. Sawa? Ila nataka nikwambie hivi. Swala la wizi achana nalo. Uangalie gisi wenzako vijana gisi wanavyoshughulika na kazi. Kwa nini usifanye kazi? Alafu unaikalia tu ni kazi ya kuiba mitaani.
Mzee, hivi
Kwa nini?
mwenyewe unafahamu kazi zangu za awali. Kwa ninakuwa na muonekano huu, watu wanafikiri kuwa naiba. Mimi siwezi nikaiba. Mzee, nikafikiri kwamba unanitia mambo ya busara na upara wote huu, kumbe ndo mambo ulionitia tu. Mzee, chukua time.
Akili zako huwa zienezie. Basi hamna shida, maana napatia ushauri ni wa bure, sio wa kipesa. Haya. Inawezekanaje Bahati ameolewa? Nisikubali. Na mbona nimeenda kuposa mimi?
Daga kuposa. Na kwa nini? Hizo taarifa siziamini. Siziamini. Wacha niende kwa wazazi wake nikaulize.
Karibuni wanangu.
Ndio baba.
Marhaba. Ani salama. Mbona kuona kuna mtoto wa mjomba wako?
Ya, ndio baba, ni mtoto wa anko. Ila baba ni kwamba huyu ndiye niliyempenda mimi.
Haijalishi wasemavyo eti kisa mimi na wewe tuma binamu. Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Ya, na mwanamke nitakaishi naye kuanzia leo hii.
Kweli? Hey!
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, habari za asubuhi.
Salama.
Mama, kuna jambo limenileta. Kuna taarifa ambazo nimezipokea, sijui ni kweli au ni uongo. Taarifa zenyewe ni kwamba nimesikia kuwa Bahati ameolewa. Sijui hizi taarifa zimekaaje, ni za uongo au ni za ukweli mama?
Yaani mimi naweza nikasema eti kwa kweli siwezi nikawahi kuyakubali haraka, kwa sababu na wengine wanaongeaga hivyo, mara utakutana ni vya kweli, vingine unakutana ni vya uongo.
Ndio. Ndio.
Ndio baba.
Hapa hapa nyumbani.
Ah! Ya, ila baba tutaongea baadaye. Ndio baba.
Haya. Ayo ugeni ni wa hatari. Haya. Sawa. Ah.
Baba, ila mimi nafika kwanza kwa mwenyekiti. Alafu mambo mengine tutakuja kuongea baadaye.
Ni baadaye baadaye tu.
Ndio baba, mimi nakuja.
Bwana, yaani wewe je, tulia tulia. Tayari umeenda kwa mwenyekiti. Haya, sawa.
Na jana tulikuwa wote hapa na Bahati mwenyewe, lakini punde kidogo kuja kumkuta hayupo.
Ndio.
Nikakaa hadi mpaka umekucha sijamuona. Na ndio maana sasa hivi gisi umefika umenikuta niko na bana mlango, natajielekeza kwa marafiki zake kufanya nini? Kumtafuta, kuna na kumuulizia marafiki zake.
Ndio.
Sa nimeshukuru vigisi wewe umekuja. Naomba kwanza kama unaweza ukajisikia kwa kunisaidia, na wewe tugawane, wewe ushuke hivi na mimi niende hivi.
Sawa mama, haina shida, mimi nashukuru. Acha kwanza nifike nyumbani nikabadilishe nguo, alafu niende kumtafuta.
Sawa sawa, karibu tena.
Mwenyekiti, kwanza niseme samahani kwa kukuchukulia muda wako.
Bila samani.
Taarifa ni kwamba mwenyekiti, mimi najua kabisa mila na desturi waga wanasema kwamba mtu akishachukua jiko ni lazima atafute mahala pa kukaa tofauti na pale nyumbani.
Ndio ni kweli.
Ya, nia na madhumuni ya mimi kuja hapa nyumbani kwako ni kwamba mwenyekiti, mimi natafuta makao. Mimi natafuta sehemu nitakapoishi mimi na mke wangu. Na mimi nikaona haina budi nije kwa mwenyekiti niongee naye moja mbili tatu, maana najua hapa ndipo palipo msaada wangu kwa kuweza kupata mahala pa kukaa mimi na mke wangu. Nadhani hilo ndio jambo kubwa ambalo limenileta hapa mwenyekiti.
Hamna shida.
Ndio mwenyekiti.
Ila najua kwamba wewe ni mtoto wa kijiji hichi.
Ya, ndio mimi ni hapa.
Alafu na muda mrefu sana nilikuwa sikuoni.
Ya, ndio mwenyekiti, mimi sikuwepo kabisa. Nilikuwa naishi pengine tofauti na nyumbani.
Au ndio ulikuwa umeenda kuandaa kwa mke?
Hapana, hayakuwa maandalizi. Hayakuwa maandalizi kabisa. Ila tu nilikuwa naishi kule hivi ndo nimerudi sasa nyumbani.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, mimi najua kwamba nafikiri nyumba ipo. Mimi na nyumba ambao watoto wangu walikuwa kilala hemo.
Ndio.
Sasa waileta vurugu nyingi sana mle ndani. Sasa nikaamua kwamba niwahamishe ili nione nalala nao hapa upangoni.
Ndio.
Sasa ile nyumba ilibaki kule iko wazi. Ila unajua kwamba nyumba ikiwa iko haina mtu huwa inakuwa na mazingira ya kuwahi kuharibika mapema sana.
Ndio mwenyekiti.
Na nashukuru sana kwa sababu umehitaji nyumba na angalau tena umeniambia kwamba kuna mke.
Ya, ndio ninaye mke mimi.
Aha. Sawa, lakini kumbuka kwamba angalau kidogo,
Aha, mwenyekiti, hiyo haina shida. Hiyo ni kawaida kabisa. Ila ulivyosema tu nyumba ipo, basi nasema asante sana mwenyekiti. Nyumba nikija hata baadaye mtanielekeza au?
yaani hata sasa hivi.
Basi tunaweza tukaenda mwenyekiti.
Hamna shida, twende tu, hamna shida.
Yeah. Unajua tu nimekuja haraka haraka tujiongea baba yangu. Unajua maisha haya, maisha ndio hivyo babangu. Ya, mimi nidhani tu chakula tu ndo shida kubwa ya maisha, kumbe kuna changamoto nyingi kubwa za maisha babangu. Hivyo maisha ni magumu kabisa tena sana. Lakini najua kabisa ni miaka mingi, miaka mingi hatuonani. Kujua huku kabisa.
Uliondoka mdogo.
Nilienda mdogo sana kwa anko sana.
Yaani mjomba wako alikupenda, anko wako alikupenda vizuri sana. Na alikuchukua bado kadogo hivi, na nikamwambia ina shida, wewe ishi na huyo tu huko.
Ndio baba. Ana kule niliishi vizuri kabisa baba.
Kwa hiyo
Lakini vipi, mbona sijaona ndugu zangu hapa? Asubuhi nilifika sikujawakuta, sasa hivi.
yani ni kweli walitoka.
Ndio.
Unajua ndio hapa nyumbani tuligawana majukumu.
Kwani wameajiriwa?
Tuligawana tu majukumu. Na wao wamekwenda katika hali ya utafutaji.
Oh. Kwa tayari wana ajira za wana vibarua.
Wale wadogo zako wana vibarua tu vinginevyo.
Kumbe baba mshakuwa vizuri kabisa. Ila ndio.
Sawa mwanangu. Nimesikia ujio wako. Na ni kwamba toka ulipokuja tulikuwa tujakaa chini kuongea. Na hivyo umevyoenda kwa huyo mwenyekiti na umerudi. Kweli mwanangu, baada ya kuona umekuja hapa na umekuja na yule ambao ni mtoto wa mjomba wako, dada yako tena binamu yako, hapo nikabaki hoi. Na ukaniambia huyu baba ndo nataka niishi naye.
Ndio baba.
Basi mimi nikabaki hoi, nikasema sasa hapo mwanangu anataka kuishi na mtoto wa mjomba wake. Labda mjomba wake kampa. Hatuwezi kujua maana alikupenda bado mdogo mjomba wako. Sasa maisha tunayoishi nayo hapa mwanangu ni maisha duni sana. Yaani ni maisha ya duni duni. Hapa tunakaa na wadogo zako kupalangana kabisa. Tena sana. Sasa kwa muda unakuja kuona tena unakuja na mtoto wa mjomba wako kuniletea mizigo hapa nyumbani.
Baba, labda mimi nisikukate kauli.
Na.
Ni kwamba sio kwamba nimekuja naye hapa ndio nimekuja kabisa kukaa naye hapa nyumbani, hapana.
Aha.
Nilipoenda kwa mwenyekiti nilienda kutafuta maeneo.
Sawa.
Hivyo nimepata sehemu nitakaa naye, maana najua kwa nilipoacha huko kwa uncle mambo yamenuka. Yaani huko kumechacha kabisa.
Pamechacha.
Sidhani kama mtalala siku mbili hapa uncle hajafika hapa nyumbani.
Hey.
Ile kitu kabisa nipo serious na jambo hili.
Ah.
Maana kule nyumbani sijaacha hali nzuri kabisa. Mimi sidhani kabisa. Ya, kwa hiyo kwa kukuepushia matatizo baba yangu, maana mimi nakuheshimu sana na sipendi kuona baba yangu akiwa anateseka sana. Hivyo nilitafuta makao niishi sehemu yangu peke yangu kabisa. Ndio baba.
Umeleta vita mimi na mjomba wako. Ni kweli kabisa mwanangu. Haina shida hilo, wala sitakuwa na shida nalo.
Sasa baba, labda mimi nikuage tu, niseme mimi hivi ndo safari. Yeah, mimi naondoka kabisa.
Unaondoka? Haina shida kwa sababu najua tupo kijiji kimoja, wala haina shida, tutaonana mwanangu.
Haya baba.
Si watoto hao. Sasa huyu ndo mkubwa wao, huyu anakuwa na mambo mengi huyu.
Baba, mimi ndo naondoka.
Na mwanangu. Unaenda mwanangu?
Ndio.
La, sawa. Mimi na kizani naweza nikasema mawili aidha matatu, kwa sababu unakoenda unaenda kwanza maisha na mkeo.
Ndio babangu.
Na pili, nakutakia siku njema na maisha mema.
Asante sana. Kwaheri baba.
Haya, vizuri.
Ndio baba, baki salama.
Na asante sana.
Habari saizi mzee wangu.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Umeshindaje hapa nyumbani?
Hapa ni salama salimini kabisa.
Ndio, ndio.
Na karibu sana.
Asante, asante, nimeshukuru. Sawa, labda mimi ningejitambulisha majina yangu. Mimi naitwa Medo.
Ndio? Aha.
Au unaweza ukaniita Medo Chacha.
Ah.
Hey, Medo Chacha.
Hayo ni majina yako?
Ndio, ndio.
Medo Chacha.
Medo Chacha.
Okay.
Mzee wangu, ujio wangu nilikuwa nakuja kutafuta mwanamke fulani na naamini kwako utakuwa msaada wa kutosha sana. Anaitwa Bahati. Sijui anapatikana hapa.
Ah. Bahati.
Ndio, ndio.